Kwamba leo tutafahamu juu ya historia ya shirika la Yesu. Kama nitakuwa nakosea kusema hivi, baba yupo hapa atanisahihisha.
Bila shaka mimi ninaitwa Pascal Dionisi, mwanashirika wa shirika la Yesu kutoka jimbo la Kijezuiti la Afrika Mashariki.
Na utume unafanyia wapi?
Ni paroko msaidizi parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska Kindege, uwanja wa ndege.
Sawa, karibu sana katika studio za Mwangaza FM. Kama ambavyo umesema, leo ni mara yako ya kwanza, na hasa hapa umekuja kwa kutujuza tufahamu shirika hili lilianza lini, lakini mbali na kuanza lini, tulielewe kwa undani. Tunapozungumzia Wajesuiti ni kina nani, wanahusika na nini, na katika namna hiyo napenda sasa tuanzie hapo. Hasa shirika hili lilianza lini? Kabla ya kuja kwetu hapa Tanzania, lilianzia lini, wapi na mengine mengi. Karibu baba.
Asante sana ndugu mtangazaji, nimesikia unajiita dada wa upendo. Hongera sana kwa jina hilo zuri.
Ndiyo. Asante.
Kwa manufaa ya wasikilizaji wa Radio Mwangaza, bila shaka niseme kwamba historia ya Majezuiti, yani shirika la Yesu, ni historia pana ambayo hatuwezi kulimaliza kuelezea ndani ya kipindi hiki ambacho kimetengwa kwa ajili ya historia ya kanisa. Lakini niseme kwamba Majezuiti ni shirika la kitawa katika kanisa Katoliki ambalo lina mapadre na mabruda, kwa maana kwamba ni shirika la kikleji, yani shirika la mapadre, lakini ndani mwake kuna mabruda. Ni shirika ambalo limeanzishwa na Mtakatifu Inyasi wa Loyola ambaye kwa walio wengi hapa Dodoma anajulikana kwa jina la Ignatius. Kwa hiyo ni shirika ambalo limeanzishwa na Mtakatifu Inyasi wa Loyola, Ignatius Inyasi kwa Kiswahili au Inigo kwa lugha ya Kispanish au Hispaniola. Lakini niseme tu kwamba shirika lilianzia huko Ufaransa, lakini aliyeanzisha ni Muhispaniola. Sasa mazingira gani ambayo shirika ilikuja kuanzishwa? Ni baada ya huyu Inigo wa Loyola au Inyasi wa Loyola au Ignatius of Loyola alipoongoka, kwa sababu alikuwa mwanajeshi, lakini mwanajeshi aliyependa kuishi maisha yake ya kifahari, maisha yake ya kuhudumia taifa lake au kikundi kile ambacho alikuwa anafanyia kazi huko Hispania. Lakini baada ya vita ambayo ilitokea hapo miaka ya 1520 na huko Hispania, kati ya Ufaransa na Hispania, kumbe Ignatius au Inyasi wa Loyola aliyekuwa mwanajeshi alitumwa huko kwenye vita, lakini kwa bahati mbaya akapigwa mguu risasi. Sasa wakati Inyasi wa Loyola anauguza kidonda chake au mguu wake, alifika mahali akasema kama Mtakatifu Francis na Mtakatifu Benedikto wamefanya haya mazuri, baada ya yeye kuomba vitabu vya historia aweze kujisomea, na hakuweza kupata kitabu ambacho kingepatikana aweze kusoma wakati anauguza mguu wake au kidonda chake, lakini bahati nzuri akabahatika kupewa kitabu cha maisha watakatifu. Akawa anasoma maisha watakatifu na hatimaye akavutwa na akasukumwa na Francis wa Asisi ambaye ni mwanzilishi wa Fransiskani. Alafu pia akasoma kitabu maisha ya Benedikto ambaye ni mwanzilishi wa Benediktini, na pia akasoma kitabu cha maisha au maisha ya Mtakatifu Dominiko ambaye ni mwanzilishi wa ndugu wadogo wa Dominiko. Sasa baada ya kupona mguu wake akasoma, akarejea maisha yake. Kama nilivyosema hapo mwanzo, alipitia uongofu. Na Inyasi akasema sasa ngoja na mimi nione nini cha kufanya.
Ndiyo.
Sasa katika kupitia harakati ya uongofu wake wa hapa na pale, kusali, kufunga na kufanya malipizi ya kina, Inyasi akaanza kufundisha watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu toka hapo alianza kumtumia kama Utume wake na hatimaye kuendeleza ukuu wake. Basi katika harakati ya yeye kufanya hayo ambayo tunaita mazoezi ya kiroho kwa ajili ya kujipatia uongofu wake binafsi, akawa ameanza kufundisha watu. Sasa kwa kipindi hicho kanisa lilikuwa linapitia wakati mgumu sana, ambao kulikuwa na mengi yanaendelea katika kanisa. Wengi wetu wasikilizaji wanaweza wakakumbuka kipindi hicho cha karne ya 16 kulikuwa na mengi sana, kwa sababu kulikuwa na historia ya Martin Luther ambaye pia aliweka mambo mengi sana na kanisa likawa liko makini sana. Kila yule anayejitokeza na kuanza kufundisha alitakiwa kupitia masomo au majiundo ambayo yanamsaidia kuelewa imani na hatimaye kushiriki katika mambo ya kanisa. Ndipo hapo Inyasi wa Loyola akawa amewekwa chini ya ulinzi na Wadominikano au ndugu wa Dominiko ambao walikuwa pia wana nafasi katika kutetea imani kipindi hicho, na wakamwambia, hayo unayofanya usiyafanye kwa sababu hatukuelewi, wewe mwenyewe hujasoma. Basi ndio kutoka hapo Inyasi akaamua kwenda kuanza masomo yake huko Ufaransa, na kabla ya kwenda kwenye masomo tayari alishakuwa anawasaidia watu kiroho baada ya yeye kuongoka. Sasa akafika huko Ufaransa, Paris au Paris, akawa anasoma, anajifunza falsafa na hatimaye theolojia, lugha ya Kilatini na kadhalika. Basi akawa amekutana na vijana wenzake, vijana wadogo, yeye tayari ashakuwa na miaka kama 30 hivi kipindi anaenda huko shuleni kwa sababu alitakiwa akasome. Basi msukumo wake wa kusoma, akakutana na vijana wadogo akina Mtakatifu Francis Xavier, Mtakatifu Peter Faber, Mtakatifu na watakatifu wengine ambao vijana alikutana nao huko Ufaransa, Paris, akiwa anasoma chuo kikuu cha Paris. Basi vijana hao wakawa wamevutiwa na maisha ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, wakaendelea kusoma, wakaendelea kusaidiana kiroho na hatimaye baada ya wao kumaliza mwaka 1534, vijana wale pamoja na Inyasi wakaja pamoja na wanajiita ndugu katika Bwana, Friends in the Lord, ndugu katika Bwana au marafiki katika Bwana. Na hatimaye wakawa wanaishi maisha yao ya kindugu, maisha ya pamoja, na baadaye wakasema, sasa kwa nini tusiende kwa Baba Mtakatifu? Kama nilivyosema, ndugu msikilizaji, historia ya Majezuiti ni ndefu, lakini ikafika mwaka 1540 Papa Paulo wa Tatu ndio akatoa idhini rasmi ya Majezuiti au wanashirika wa shirika la Yesu kuanza utume wao katika kuendeleza imani na katika kutetea imani Katoliki, hasa dhidi ya wale ambao waliona kwamba kanisa halifanyi vizuri. Sehemu moja ambayo ya historia ya Majezuiti ambayo si vizuri kuisahau ni kwamba wakati Martin Luther anafanya marekebisho ya kanisa akiwa nje ya kanisa, Mtakatifu Inyasi wa Loyola na marafiki zake hao walifanya marekebisho au kulisaidia kanisa kukua na kujitambua wakiwa ndani ya kanisa. Ndio maana wanaitwa mababa wa Counter Reformation. Sijui Kiswahili chake, utanisaidia.
Tuendelee.
Asante. Basi ndio kutoka hapo Majezuiti wakawa wameenea duniani, na kama nilivyosema, historia ya Majezuiti ni pana, ni pana, hatuwezi kulimaliza ndani ya muda huu mfupi, lakini kuna zawadi ya pekee ambalo Mtakatifu Inyasi wa Loyola ametuachia, ambaye tunaita ni mazoezi ya kiroho, na hiyo ni tunu kwa kanisa Katoliki na ni tunu kwa ulimwengu mzima, kwa sababu mazoezi ya kiroho mtu yeyote anaweza akayafanya, kwa sababu ni mazoezi ambayo unayafanya ili kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Mazoezi ya kiroho ni kipindi ambacho wewe binafsi unatenga muda wako kwa ajili ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu kupitia maandiko matakatifu. Na mazoezi hayo tunaita mazoezi kwa sababu itakuhitaji Utenge muda, utenge nafasi na utenge mahali ambapo unaweza ukakaa kwa utulivu wa hali ya juu, ukasoma maandiko matakatifu, ukaelewa, na Mwenyezi Mungu akazungumza na wewe kupitia maandiko matakatifu pale utakapoamua kufanya hivyo. Kumbe basi tunaposema ni mazoezi ya kiroho, unaweza ukafanya ndani ya siku moja ambayo kwa wengi wanajua kama recollection au recollection kwa Kizungu, au ukafanya kwa siku tatu, ambayo kwa siku hizo tatu uko kwenye ukimya wa ndani ukizungumza na Mwenyezi Mungu kupitia maandiko matakatifu. Au unaweza ukafanya kama mafungo watawa wengi wanavyofanya, lakini kwa majezuiti unafanya siku 8. Au pia unaweza ukasema okay, basi mimi nitaamua nifunge kwa siku 30. Sasa nilipokuwa nasema kwamba ni mazoezi ya kiroho, na kweli ni mazoezi, kwa sababu kwa mfano haya mafungo ya siku 30, unatenga muda kwa siku 30 ukiwa unasali, ukiwa unatafakari, ukiwa unamsikiliza Mwenyezi Mungu anataka nini katika maisha yako. Ni tafakari ya kina katika undani wa nafsi yako na katika ukimya wa hali ya juu, bila kusumbuliwa na lolote lile. Ni wewe na Mwenyezi Mungu, ni wewe na yule anayekuongoza katika kufanya mafungo yako. Mwenyezi Mungu ana yake ambayo anategemea kutoka kwetu, lakini tunapokuwa katika taharuki au mahangaiko ya kila siku, tulio wengi hatupati nafasi hiyo. Ndio maana Inyasi wa Loyola, kama nilivyosema zamani, alikuwa ni kijana aliyekuwa na maisha yake ya kidunia, lakini baadaye akapitia uongofu, na baada ya uongofu ndio huko uongofu huo akawa ametuandalia na ametengeneza hayo mazoezi ya kiroho. Na mazoezi ya kiroho anaweza akatoa mtu yeyote ambaye amepitia mafunzo ya mazoezi ya kiroho. Kuna wengi ambao wamefanya hivyo, lakini labda kwa manufaa ya msikilizaji, pia unaweza ukafanya mazoezi ya kiroho katika maisha ya kila siku.
Ndiyo.
Unaweza ukatenga nafasi alafu ukawa unaongea na yule ambaye anakuongoza, kwa Kiingereza tunamwita director au spiritual director, ambaye atakuwa anakusaidia. Kwa kweli kama nilivyosema kwamba ni historia ndefu, lakini uzuri wake ni kwamba hawa majezuiti wa kwanza wametuachia tunu ya pekee sana. Kumbe kama nilivyotanguliza mwanzo, chimbuko lake ni maisha ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola.
Ndiyo.
Inyasi wa Loyola, kama nilivyosema, ni kijana mwanajeshi aliyekuwa anahudumu katika jeshi la huko Hispania, na baadaye akaenda kwenye vita iliyokuwa kati ya Hispania na Ufaransa, na katika vita hivyo akawa amepigwa mguu risasi, na wakati anauguza mguu wake alipokuwa hospitalini aliomba kusoma. Huwa ni ana desturi ya kusoma vitabu mbalimbali vya historia, lakini alipokuwa hospitali au alipokuwa anauguza mguu wake hakukuwa na kitabu chochote ambacho kinahusu historia ya mambo ya dunia, bali ilikuwa kitabu cha maisha ya watakatifu. Ndiko huko alipoanza kusoma, akasoma maisha ya watakatifu, mfano Francis wa Asisi, Benedikto na Dominico na wengine wengi. Basi akaona kazi zao nzuri walizokuwa wamezifanya, na yeye akapata msukumo na hamasa ya yeye kufanya kama walivyofanya. Lakini cha kushangaza, baada ya yeye kupitia maisha ya uongofu, akawa ameona kwamba abadilike na hatimaye aone ni kwa namna gani anaweza akashiriki kiundani na kwa ukaribu zaidi katika kumtambua Mwenyezi Mungu na kutambua lengo lake. Ndipo basi akaanza kufanya mafungo, sala na toba mara kwa mara katika maisha yake. Sasa kama nilivyosema, chimbuko lake ni Inyasi kuongoka.
Kwa maana ya kwamba kuacha njia ya maisha yake ya zamani na kuingia katika maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa maisha yake ya sala, mafungo na majitoleo kwa wale ambao wana uhitaji, hasa maskini. Sasa hasa majezuiti wamezaliwa au wametokana na uongofu waliopitia Inyasi wa Loyola. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba baada ya yeye kutengeneza maisha yake ya sala, maisha yake ya kufunga na kusali usiku na mchana, akawa ametengeneza kitabu kinachoitwa Mazoezi ya Kiroho. Sasa hicho kitabu kikawa kinamuongoza na akawa anatoa hayo mazoezi ya kiroho kwa watu mbalimbali, wakiwemo watu wa enzi hizo au wa wakati nyakati zake, wakiwemo viongozi na kadhalika. Lakini kwa sababu kulikuwa na mambo mengi katika kanisa, basi kanisa likaona kwamba kupitia wale waliokuwa wanalinda imani, hasa wa ndugu wa Dominiko, basi wakawa wamemweka chini ya ulinzi na kumuuliza, hivi wewe hayo unayafanya kwa mamlaka gani? Wakati wewe mwenyewe hujasoma, hata una digrii yoyote ya falsafa au teolojia. Hayo unayofundisha kuhusu amri za Mungu na watu kumrudia Mungu unayapata wapi? Basi wakamchunguza, lakini katika kumchunguza hawakuona lolote lile ambalo lilikuwa baya katika mafundisho na katika kuwasaidia watu walio wengi kiroho. Basi wakamwambia, sasa hatutakuendelea kukufunga, bali tutaomba ukafanye au ukasome. Basi akawa ameenda shule, na shule huko akaenda Ufaransa katika chuo kikuu cha Paris, na huko akawa anawasaidia vijana ambao alikutana nao. Wa kwanza alikuwa Mtakatifu Francisco Xaveri au Francis Xaveri au Francis Xavier kwa jina lingine au kwa lugha nyingine. Basi akawa amewakusanya vijana wengine ambao kwa pamoja akawafundisha na wakawa wamevutiwa na mafundisho ya kiroho ambayo Inyasi alikuwa anawafundisha wale vijana. Bila shaka kwa sababu ni alienda shule akiwa na umri karibu miaka 30, lakini katika kukaa na hao vijana wenye miaka 20, 25, wengine 18, walikuwa vijana wadogo sana, lakini wakawa wamevutiwa, na baada ya kuvutiwa wakamaliza shule, kwa sababu hawa vijana, unajua ukiwa unasoma na vijana wadogo, wewe ni mtu mzima, wanakusaidia katika masomo na kadhalika, hasa Kilatini. Lakini Inyasi akawa anawasaidia kwenye masuala ya kiroho. Basi baada ya wao kumaliza masomo yao huko Paris, wakawa wamejiweka katika mji unaoitwa Montmartre huko huko Ufaransa mwaka 1534. Wakasema sasa sisi tunakaa pamoja na tunajiita marafiki katika Yesu, na wakawa wamejiwekea malengo yao. Dada wa upendo, au wakawa wamejiwekea malengo yao, kwa sababu Inyasi katika harakati ya kuongoka kwake alishapata nafasi ya kwenda hata nchi takatifu huko Israeli au Jerusalemu kwa ajili ya kufanya toba ya ndani ambayo kwa kweli ilimgeuza katika sala zake.
Amina. Ndiyo.
Lakini ikafika siku moja akafika kwenye monasteri ya wa Fransiskani, akawa amekaa pale na ndugu wa Francisco, lakini akiwa anaendelea nafanya toba ya mara kwa mara, anaenda kwa mapadre ili aweze kuungama dhambi zake, kwa sababu alishawiwa na alishaona umuhimu wa yeye kuongoka, lakini kana kwamba yani hajafikia lile lengo la kuongoka kweli.
Ndiyo.
Basi hilo likawa linamsumbua. Wakamwambia, wewe, sisi hatukutaki ukae hapa, nenda rudi kule kwako ulikotoka, kwa sababu alienda nchi takatifu kama kuhiji, kwenda kuhiji. Sasa kama hujaji akaona kwamba wache mimi nibaki hapa. Sasa yale aliyokuwa ameyasoma kuhusu maisha ya Francisco na Dominico na Benedicto, akasema mimi nitayafanya huku kwenye nchi takatifu.
Kumbe alikuwa anatoka nje anaenda kuomba hela huko barabarani, alafu anakuja kuwagawia watu wenye uhitaji.
Anarudi.
Sasa Wafransiskani wakawa kanoa, pana huyu jamaa tukimuendelea kukaa naye hapa itakuja kuwa shida, kwa sababu sio Mfransiskani wala haeleweki.
Walimpokea tu.
Walimpokea tu na wakawa msali, lakini wakasema hapana, wewe rudi kwenu, rudi huko kwenu Hispania. Sasa hiyo ni wakati anaongoka. Lakini baada ya kuwakusanya sasa hawa ndugu zake, marafiki zake walikuwa takriban 10 pamoja na yeye, wakawa wamekaa pamoja na wakaweka malengo yao kwamba sisi tutaishi pamoja na tutaishi maisha ya useja na maisha ya ufukara.
Ndio.
Alafu wakaweka na nadhiri nyingine ya kwenda nchi takatifu sasa, kama wana kikundi kwenda kuinjilisha huko. Malengo yao hayo na mipango yao hayakufanikiwa. Sasa walipoona hayakufanikiwa, wakashauriana baada ya kuona kwamba sasa mbona hapa mambo hayaendi, basi wakawa wameamua kwenda Roma kwa Baba Mtakatifu, wakiwa na lengo hili moja kwamba tunaenda kwa Baba Mtakatifu, tunamwambia Baba, sisi tuko hapa, tunaomba ututume kokote unakotaka. Kumbe basi toka hapo majezuiti hawa ndugu au marafiki katika Bwana wakaanza kuenea duniani. Sisi tuna bahati sana bara la Afrika. Bara la Afrika, mjezuiti wa kwanza kukanyaga bara la Afrika ni Mtakatifu Francis Xavier aliyekuwa njiani akielekea huko India au bara la Asia. Alipita na mtumbwi wake kando kando ya bara la Hindi ambako nchi za Afrika Mashariki zimo na wana sehemu. Sasa walienea katika utume huo kwa sababu baada ya kwenda, kama nilivyosema, walienda kwa Baba Mtakatifu akasema tunaomba ututume kokote unakotaka wewe.
Maana yake sio kwamba kwa matakwa yao wanataka kwenda wapi, baba ndo aseme nendeni huko.
Hapana, Baba ndio aseme. Na ndio maana majezuiti mjezuiti anapofunga nadhiri yake ya daima, kuna nadhiri ya utii kwa Baba Mtakatifu ili aweze kutumwa kokote pale duniani. Hiyo ni siri kubwa na ni wadhifa kubwa na ni kazi kubwa sana katika kutetea na kufundisha imani Katoliki. Sasa baada ya Inyasi na ndugu zake kukaa pamoja na wakasema basi lazima tuwe na mtu ambaye tutakuwa tunamtii, na moja kwa moja baada ya Baba Mtakatifu Paulo wa Tatu kuidhinisha sasa shirika kuendelea na kazi yake, wakawa wameanza kuwatuma sehemu mbalimbali duniani, na mojawapo hao waliotumwa ni Francis.
Ndio.
Kwenda wapi? India.
Ndio.
Ndio akaanza safari yake ya kwenda India, na mwaka 1542 akawa amefika kule Malindi nchini Kenya, na mpaka leo kuna kanisa ambalo liko pale kwa heshima ya Mtakatifu Francis Xavier. Then kutoka pale 1553, dada wa upendo, Inyasi wa Loyola aliyekuwa amechaguliwa kuwa kiongozi wao alituma majezuiti watatu kwenda Ethiopia kwa ombi la mfalme wa Ethiopia.
Abe.
Basi wakaenda hao majezuiti watatu wakafanya kazi huko. Kumbuka huko tunazungumzia mwaka 1553.
Ndio.
Lakini baadaye majezuiti wakawa wameendelea kusambaa nchi mbalimbali duniani, kwa sababu tayari walishafika Roma na wakawa wameweka maskani yao huko Roma, sehemu fulani inaitwa Venice, wakawa wamekaa huko. Then hatimaye huko Roma ndio wakaanza kusambaa, kwa sababu majezuiti huwa tunatumwa, tunanenda kule kainjilishe, kwa hatukai sehemu moja kwamba tuendelee kukaa yeah.
Ni kama vile au hautoki, yani ukae hapo muda mrefu sehemu hiyo, ukakaa ndo kama mzaliwa, umezaliwa hapo, umekuwa hapo, ufie hapo, uzikwe hapo.
Sasa huo ndio utofauti kati ya majezuiti na Wabenediktini na Wadominikani na Wafransiskani. Sisi tunatumwa, nenda huko mbali kabisa ili ukainjilishe huko duniani. Basi kwa Tanzania Moja kwa moja baada ya Majezuiti kuenea na hatimaye Francis Xavier kufika pwani ya Afrika Mashariki, kwa Tanzania majezuiti waliokuja kutoka nchi mbalimbali, wametoka India, wametoka Marekani, wametoka Canada, wametoka Australia, lakini wamekuja Tanzania kwa ajili ya kufundisha katika shule mbalimbali. Bila shaka kadri tunavyoendelea na historia ya majezuiti, tutakuja kugundua kwamba wajibu mkubwa au kazi kubwa ya majezuiti ni kuelimisha. Ni kuelimisha kwa maana ya elimu ya kidunia pia na elimu ya kimungu, ili kutetea na kuendeleza imani Katoliki kama chachu na chanzo cha utume wa majezuiti. Kumbe majezuiti waliofika Afrika Mashariki mnamo mwaka 1960 au 70 hivi wakawa wamesambaa. Wengine walifika Moshi, jimbo la Moshi, wengine wakaenda jimbo la Mwanza wakiwa wanafundisha shule mbalimbali, wengine wakaenda jimbo la Tabora wakiwa wanafundisha katika seminari mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha wa seminari ambao ni mapadre wazawa wa kipindi hicho wakiwa wanaandaliwa. Kumbe